Simba walikuwa wanaifanya ni wachezaji ambao ni dribblers, mara nyingi walikuwa wanawatafuta maeneo sahihi, na nafikiri ndio ilikuwa msingi mzuri huo kwa Simba. Pengine kuna nyakati nilikuwa nafikiria inawezekana red card ilikuwa imeondoa iko kitu, lakini kuna muda nilikuwa nafikiria pengine inaweza ikafika stage Fadlu atamtoa au anakumuingiza Kibu awe na dribblers watatu. Nafikiri Berkane walikuwa wana struggle sana na wachezaji wa Simba wanao dribble kuliko passers. Nafikiri licha ya kwamba Ngoma alikuwa anakamilisha pasi sijui nini, lakini Berkane walikuwa comfortable Simba wakiwa na pass kuliko Simba wakiwa na mpira mtu anatembea nao, na ndio maana Mutale na Mpanzu walikuwa wanawapa tabu. Hata movement za Mukwala zilikuwa zinawapa tabu, jinsi anavyokwenda wide, anachukua mpira, anakwenda wapi, kidogo zilikuwa zinawafanya wanakuwa uncomfortable uwanjani kuliko wakiona mtu anapasia mpira kwa sababu walikuwa very compact, yani hawapo nyuma sana wala hawapo mbele sana. Mechi ya kwanza tulikuwa tunaona jinsi walivyokuwa wanawapress Simba, lakini mechi ya jana unawaona kabisa masenta back wa Simba mnaweza mkaa na mpira wenyewe wanaweka block fulani hivi, kuna muda wanakuwa chini, kuna muda wanakuwa ndani, kwa hiyo wanakuwa low mid, mid low, pale pale tu wanacheza kulingana na position ya mpira, mpinzani yuko wapi na space yuko wapi. Wakiona kuna space kubwa iko nyuma yao wanashuka chini, wakiona kuna space yani wamewaachia sana Simba mbele, wanasogea tena juu kuisqueeze ile ili Simba wasiwe comfortable. Kwa nafikiri kwa Simba wenyewe kitu sahihi walichokuwa wanakifanya ni kuwatafuta wachezaji wao wanaweza kudribble mpira maeneo hatarishi. Kwa wakiwa nyuma ya Kamara na Labil, unamwona Mpanzu na Mutale pale ndo wanakuwa alive, wanapata mipira maeneo haya nyuma ya safu ya kiungo ya Berkane, and then wanaanza kudribble, au muda mwingine wanaanzia pembeni afu wanaingia ndani tena kwenda kudribble. Kwa hiyo nafikiri silaha kubwa ya Simba pengine wangekuwa na dribbler mwingine watatu uwanjani, pengine ingedisturb kabisa muundo mzima wa ulinzi, kwa sababu hichi ninachoamini mimi, sijui kwa wenzangu, mtu akiwa ameweka shape yake nzuri ya ulinzi, kwangu mimi ukiwa na passers haikupi faida zaidi kuliko ukiwa na dribblers. Yaani mtu anayepasia zaidi ukiwa nao wengi, nafikiri hawatakupa faida sana, kwa sababu mtu akishaweka block yake yuko compact hivi, ukiwa na kwa sababu ukiwa unapasia lazima ujue space iko wapi na nani unampasia.
Tena haswa na pitch ndogo kama ya
Yes, hasa na pitch ikiwa ndogo. Kwa ukiwa na dribblers, kwa sababu akiwa na mpira kama akimchukua mmoja hivi anasababisha na mwingine aje, kwa space inafunguka sehemu nyingine. Na ndio maana Mutale na Mpanzu walikuwa wakiwa na mpira hivi, unaona Berkane either watacheza foul ama itaenda kupelekea labda shambulizi ambalo ni hatari. Kwa isinge, ndio maana naamini isingekuwa kadi nyekundu, kulikuwa na namna yoyote Fadlu nilikuwa naamini anafikiria au anjoo pembeni ama hata atoe kiungo mmoja wapo alafu ingia Kibu, uwe na dribblers watatu uwanjani nyuma ya mshambuliaji mmoja, nafikiri ingeweza kuwapa tabu zaidi.